Kwingineko, kijakazi aliyemuua mdosi wake aliyekuwa waziri kwenye wizara ya uchumi kaunti ya Kilifi amekamatwa. Inasemekana mshukiwa huyo alitoroka baada ya kufanya kitendo hicho na anatarajiwa kufikishwa Malindi hapo kesho kwa uchunguzi zaidi. Mwanahabari wetu Camila Kech na mengi zaidi.
Kijakazi aliyemuua mdosi wake alikamatwa na maafisa wa upelelezi akiwa tayari kukimbilia mafichoni nchi jirani ya Uganda. Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Busia na Kilifi waliungana kumtafuta mshukiwa huyo aliyetoweka baada ya kufanya kitendo hicho siku ya Alhamisi. Mshukiwa huyo aidha, ambaye majina yake kamili hayatambuliki, alikuwa mraibu wa dawa za kulevya na tabia zake hazikuwa za kupendeza, kama anavyotuarifu mwajiri wake wa zamani Achieng Biwott.
She became tough-headed that she could even answer you the way she wants. She felt like she was the woman of the house. I could not even control her anymore. So when I saw that things were getting worse, I had decided I would release her in January.
Baada ya kufutwa kazi na mwajiri wake wa zamani, mshukiwa alikaa kwa jirani kwa muda kiasi kabla ya kuajiriwa na mwenda zake kama kijakazi eneo la Mnarani Classic. Inasemekana mshukiwa alimvamia mdosi wake majira ya saa 9 asubuhi na kisha kumdunga kisu na baadaye kumwacha akivuja damu hadi kufariki. Aidha, kamanda wa polisi Fatuma Hadi amesema bado wamo mbioni kwa uchunguzi zaidi.
Zingine bado inaendelea ya uchunguzi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye alihusika ama kama kuna mtu yoyote ambaye alihusika anachukuliwa hatua za kisheria.
Mwajiri wake wa zamani Biwott amesema kuwa kijakazi huyo alikuwa na mazoea ya kumwibia vitu vidogo vidogo nyumbani kwake na kisha kukana makosa yake.
Those are some of the red flags I had started seeing from her. She could pick things, steal small, small things, and then she would deny. So I said eventually maybe she would steal from me. If she found out I had some huge amount of money, she would steal from me. Okay. Or even disappear with my small baby. By then I had a 3-month-old child.
Mshukiwa huyo amesafirishwa kutoka Busia na atapelekwa kwa mikono ya maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Kilifi kwa mahojiano zaidi kabla ya kujibu mashtaka yake. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Camila Akech.